Uji.
Naitwa Eddie Kiko, napenda kuburudisha, napenda kuchekesha pasipo kubahatisha. Ukitaka kufurahi, ungana nami Eddie. Mabibi na mabwana, karibuni .com Eddie. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, dot com Eddie. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, dot com Eddie.
Unajua juzi nilienda kumtembelea rafiki yangu, alipataga kidogo matatizo ya akili. Kufika pale nini, nikamuona dokta. Akaniambia karibu. Haya, na nikamuuliza ndugu yangu anaendelea vipi hapa? Akaniambia anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Basi nikasema afadhali bwana. Je, naweza kumuona? Ah, kama kawaida. Akaniambia we kama huamini kama anaendelea vizuri ngoja twende ukaone. Basi tukaenda. Kufika pale mzee akawaita wote wale katika chumba chao, akawapa mtihani kidogo. So unajua ili wajue kwamba mtu anaendelea vipi lazima upewe mtihani. Basi dokta akamwambia, haya, nataka sasa wote hebu mlie kama kuku. Ah, basi wote pale kwenye kile chumba kizima wote pale wanaruka huku wanaenda huku wanaruka huku. Yule rafiki yangu akawa amekaa pembeni peke yake ametulia. Dokta akaniangalia akaniambia, unamuona rafiki yako anaendelea vizuri? Na mimi nikaona nikasema, nikatabasamu, nikaona yeye kweli. Lakini nikamuuliza dokta, kwa nini usimuulize, mbona kakaa tu peke yake? Dokta hakukawia, akamsogelea, ehe, vipi wewe, mbona umekaa peke yako hapo na ulii kama kuku? Nikasikia shhh, nataka tulieni.
Dot com Eddie.
Mteja wangu mmoja alipita hapa akaniambia piga shoti kadhaa bwana na mimi nitaacha. Kuna siku kimaliwa ataacha pombe. Hata iwe mgwadu vipi? Basi bwana niwaambie story bwana. Kuna jamaa mmoja hivi alipita kwenye nani Uswazi akakutana baa moja nzuri tu, akifika pale akakutana menyu. Kuta menyu pale bana, menyu imetulia vizuri. Chipsi kuku akaambiwa 1500. Chipsi yai 1000. Masturbation 5000. Jamaa kaangalia huku na huku akamwona mhudumu pale akamuita. Akamuuliza, hivi wewe ndo unahudumia hiyo masturbation? Yule dada akamwambia, ni mimi. Kadada ka watu kazuri tu karembo. Jamaa sasa nikasikia, sasa nisikilize kwa makini. Osha mikono yako vizuri mpumbavu wewe. Uniletee chipsi kuku hapa. Ulijua hata agiza nini? Ndio hivyo yule dada alipiga sonyo pale, lakini ndio hivyo alienda kuleta chipsi kuku tu. Alijua amepata 5000 kumbe mtu anataka bukujela.
Dot com Eddie.
Hizi kauli mnazotoa kwa watoto wenu ni mbaya. Mara nyingine unamkuta mzazi anaambia mwane mbwa we. Ah, kwa kama yeye mbwa we. Kuna mzee mmoja juzi mwanae bwana hajafanya vizuri kwenye mitihani. Basi acha mseme. Nakwambia mitihani ijayo ukifanya vibaya mimi sio baba yako. Mungu sio Asumani, maisha yakaendelea, ikaja mitihani bwana, mtoto akafanya, anarudi nyumbani sasa. Kufika nyumbani pale cha kwanza baba. Ehe, mitihani inasemaje? Mtoto akamwangalia afu, we nani? Maana ulimwambia akifanya vibaya wewe sio babake. Na mitihani hakufanya vizuri. We nani? Unauliza.
Dot com Eddie.
Brother, inaonekana wewe ni
Ya, sikiliza kwanza, mimi sio brother, mimi ni BBTT. Vipi bro?
sorry brother.
Yeah, ita jina langu.
BBTT. Inaonekana ni wewe ni mtu mkubwa sana mtaani.
Unaposema mtaani kama unanikosea heshima, mimi sio mtu mkubwa mtaani, mimi ni mtu mkubwa duniani. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe upo worldwide?
Mi niseme nimetembea sehemu mbalimbali, ila hiyo nchi uliosema sijui ni nchi sijui ni mtaa hiyo wadiwadi, hiyo sijafika, tuseme ukweli. Yeah, ila dunia inanijua BBTT. Yeah, shika town nzima.
Yaani kumaanisha wewe upo globally.
Yeah.
Globally, yani dunia nimeizunguka. Globally, yeah, okay, yeah. Hiyo hiyo basi. Hiyo pia nimo, ndio hivyo. Yeah, BBT ni mtu ambaye anatumbulika globally, yeah, hivyo. Yeah, so kila mmoja anapenda vitu. Kuna vitu vingine nikianza kueleza hapa kuhusu huko nchi nilizotembea naweza nikawaacha watu midomo wazi. Ila yeah, hivyo. Shika tauni nzima, shamba elewi.
Dot Kom Eddy.
Kinge hiki hakijawahi kumwacha mtu salama bwana. Kuna jamaa bwana, mambo yalimvuruga, zunguka sana mjini kule, kila anachoseti akitiki. Kachoka, akamwenda akapozi kidogo kwenye City Garden moja wapo pale. Kaenda zake katulia nini? Si unajua ukiwa na mawazo akajikuta tu anacheza michezo ya kitoto ile, mara anarusha mdako cha. Cha. Wakati anaendelea na mchezo wake ule, mara akapita mzungu pale, akamuuliza swali. Oh, are you enjoying? Jamaa, no. Unajua mtu akishavurugwa basi vurugu tupu, basi anaendelea na mchezo wake. Chwa, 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 chwa. Akapita mzungu mwingine pale. Are you enjoying? No. Jamaa akaona isiyo tabu, akahama pale. Akaenda kwa nyuma ya garden. Kufika kule akakutana na mzungu bwana anacheza cheza mziki. Akamwangalia, akamfuata. Naye akamwambia, akamuuliza, "Are you enjoying?" Mzungu akamwambia, "Of course, yes." Akampiga kofi. Mzungu akachanganyikiwa. Yaani wewe mimi nasumbuliwa na wazungu wenzako kule, umekuja umejificha kuna cheza cheza mziki. Hebu twende ukaone wenzako huko. Jamani.
Dot Kom Eddy.
Nakumbuka siku hiyo nilimpa swali la kizushi mume wangu, nikamwambia unazingatia vigezo gani kwa mwanamke? Akaniambia kwanza mwanamke ninayemtaka lazima awe anaweza kujihudumia, anisaidie matumizi ya nyumbani. Pili, nataka awe mtundu kitandani. Tatu, nataka awe ananiamini. Nne, nataka awe ananipa furaha. La msingi na muhimu, nataka mwanamke ambaye atahakikisha hao wanne hawakutani nao wala hawagombani. Nilimwangalia. He.
Dot Kom Eddy.
Watu wanalalamika, oh, mishahara midogo, maisha magumu, vyuma vimekaza, eh? Lakini mpaka kesho mshahara wa dhambi bado ni mauti. Eh? Sasa wewe unapanda tembele unataka uvune mchicha.
Dot Kom Eddy.
Hey, juzi nimekutana na watu bwana, wakawa wananilalamikia, oh Eddy, tulikuwa kwenye sherehe tukawa tunaonyeshwa vichekesho vyako, sasa sisi tunavipataje? Nikaambia, oh, watu wangu wa nguvu, mko wapi? Dunia gani? Mbona rahisi eh? Ingia YouTube pale, search Uji Entertainment Channel, halafu like, comment, subscribe, halafu share na marafiki. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila kitu nitakachokiposti kila wiki. Bomba hiyo.